Mchezo wa kwanza tumepoteza, na katika misimu yote ambayo tunakuwa mabingwa katika miaka hivi karibuni, Azam ni sehemu pekee ambayo tulikuwa tunapoteza mechi aidha ya nyumbani au ya ugenini, huwa tunagawana alama. Kwa hiyo ilikuwa sio siku nzuri kazini kwa wachezaji wetu. Umeona red card imebadilisha taswira nzima ya mchezo. Red card ambayo mi kwangu bado ina mashaka ndani yake, kwa sababu kama ni last defender basi nadhani hii ukiipima na ile ambayo ilikutokea kwenye dabi, ya kwenye dabi ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu Dube na yule beki walikuwa ndo watu pekee ambao wako kwenye laini ya mwisho. Lakini hii ya leo kwenye ule mstari wa mwisho ukiuchora, bado utakuta kuna mabeki wengine wawili wa Yanga ambao walikuwa kwenye laini moja. Ni makosa tu ya kirefari ambayo yanafanywa mara zote. Leo utafaidika nayo na kesho yatakukwaza. Kwa hiyo tutapoteza mchezo, hatujapoteza focus yetu. Naamini tuna nafasi ya kurekebisha makosa na kurudi katika morali yetu. Najua mnatujua vizuri.
Wapinzani kama vile wamewazoea siku hizi, maana ushindi wenu pia umekuwa ni mwembamba sana.
Wapinzani wametuzoea kwa maana gani?
Ushindi wa magoli ambao mnaupata msimu ni tofauti na msimu.
Lakini huo ushindi wa mwembamba ndio ambao tuko kileleni. Haimaanishi kwamba labda ukishinda goli 4 inawezekana labda ukawa nafasi ya kwanza ambayo labda iko juu yake. Ukishinda moja, kama alama zako zinakuruhusu kukaa kileleni, unakaa kileleni. Ukishinda mbili, kama alama zinakuruhusu kukaa kileleni, unakaa kileleni. Sisi bado tunaongoza ligi. Ukiangalia kwenye mechi ambazo tumecheza na wenzetu ambazo wamecheza, bado tunaongoza ligi. Kwa focus yetu si ni ubingwa. Hiyo ndio focus ya kwanza. Focus ya pili kumnyanyasa mtani wetu. Yote bado tuko ndani ya malengo ya Yanga. Lakini ukisema hawa wengine wajikwamua tu, wapo kwa ajili ya huwa wanatumwa, wanaifanya kazi yao, lakini wanaowatuma wanashindwa kufanya kazi. Wao wametumwa wafanya kazi, lakini wanaowatuma na wao wafanye kazi. Pongezi kwa Azam FC, wameshinda mechi. Karibu mwanangu.
Fumau, tupe shairi leo la baada ya mechi na Azam. Unaweza kuambia nini wanayanga kwa njia ya shairi?
Kwanza niseme tumepoteza na Azamu kwenye mchezo wa leo, ilikuwa siku ngumu na haya ndiyo matokeo. Kwa hiyo sisi tutajipanga mchezo ujao bado.
Shairi mbona fupi? Shairi halina nakshi nakshi.
Shairi alina nakshi nakshi unataka na sasa. Jamani, nimesemaje? Ilikuwa siku ngumu kwenye mchezo wa leo, tumepoteza na Azamu, tutajipanga wakati ujao, hakuna wa kumlaumu, haya ndiyo matokeo. Mechi zijazo tutacheza vizuri, kuna la ziada,
Godi, swali la mwisho. Wakati tunaingia ulituambia kwamba leo mnapata matokeo mazuri.
tutacheza vizuri
Uliona kitu gani?
Squad niliwaambia kwamba quality yetu ni kubwa sana, na nyewe wenyewe mmeona kwamba tumepata redi kipindi cha kwanza dakika kama ya 20, lakini kilichokuja kutokea dakika 80 Azam yeye ndo alikuwa anakuwa anaomba maji, yani yeye ndo anapoteza muda. Pamoja na kwamba Yanga tuko pungufu, si ndo tunatengeneza nafasi. Umeona nafasi ya Kibabage, ya Azizi, nafasi nyingi sana tumetengeneza tukiwa pungufu. Quality yetu ni kubwa sana, yani hiki wanaweza wakifanya hata mara 10, lakini kama Azamu mwenye quality ile, umeona namna ambavyo amepata tabu. Sisi tuna uwezo wa kucheza pungufu na vilabu vingi tu na bado tukapata matokeo. Kwa hiyo niliwaeleza kwa sababu tulikuwa na quality kubwa na tuna nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu kupoteza mechi kwenye ligi haupotezi focus ya kuwa bingwa. Tumepoteza mechi lakini bado tuko kileleni. Au kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutushusha pale atushushe. Yaani kama kuna mbabe anaamini kwamba Yanga leo tumefungwa, yeye ana uwezo wa kutushusha, atushushe.
yoyote, na hizo akili wanazomadunduka mpaka sasa hivi, yaani wanaamini kwamba sisi ndio ubingwa tena basi.
Yeah. Yaani kama wana nafasi ya kutushusha watushushe, lakini sisi tunaamini sisi ni mabingwa na nafasi yetu ya ubingwa iko pale pale. Asante sana.
Masa Msimba, mimi nasema kwamba Rajigi amechezesha mpira mzuri sana, ila kama binadamu kuna maeneo alikwenda kufeli tena, aliwa favor Young Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kuna tukio ambalo mimi kwa jicho la nyama nimeliona, ilikuwa Mudathiri haya amemdondosha Jibril Sillah, ilikuwa ni tuta lile. Ilikuwa ni tuta. Na ukiangalia kuna maeneo ambayo kibinadamu alikwenda kufeli. Kuna baadhi ya matukio ambayo kwenye kutoa kadi za njano ilikuwa haendi kwa usahihi, kwa sababu kuna tukio ambalo kwamba Khalid Aucho alicheza faulu.
Lakini yeye sisi mimi nilivyomtafsiria kwenye kumpa Dickson Job ile kadi ilikuwa labda alimwataki Arajiga kwenye kauli ambazo sio, lakini ilikuwa Dickson Job alikuwa yeye hahusiki katika ile contact ambayo alicheza Khalid Aucho.
Okay.
Kwa hiyo kibinadamu naweza nikasema Arajiga kwa mechi zetu za kibongobongo, Arajiga amechezesha mpira mzuri.
Amecheza mpira vizuri.
Naam.
Bado Yanga wanadaiwa kwenye eneo la ushambuliaji. Ameonekana Gamondi mara baada ya kupata ile kadi nyekundu kuamini zaidi viungo. Pengine umekiona kipi kwenye hichi?
Ndio maana nakuambia kwenye uzalishaji wa mashambulizi, yani ujenzi wa mashambulizi wa Yanga sasa ilikuwa asilimia kubwa wameimarika nyuma. Eneo la ushambuliaji likawa limeenda kuharibika kimipango. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza total football kuhakikisha kwamba wanakuja kukaba na kuondoka kwenda wote kwenda kuwataki Azam FC. Lakini mimi naamini katika hayo inategemeana sasa utimamu wa wachezaji wa Azam ulikuwaje, na kwa sababu wametoka kufungwa kwenye mechi ya Ngao Jamii goli 4. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana heshima mbele ya mabingwa wao watetezi. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga sehemu ya kwanza ambayo ilikwenda kufelisha kupata matokeo maeneo kwenye mechi ya leo ilikuwa ni red card ambayo ilimtoa kabisa Gamondi kwenye mipango yake.
Okay. Gamondi jana alisema kwamba kucheza mchezo wake wa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex yeye aridhiki nao kabisa. Pengine hichi ndicho kitu ambacho alikiona before ya matokeo ya leo.
Alafu kitu kingine ni maandalizi, kwa sababu unapojaribu kuandaa mechi yako ukiwa unaenda kucheza mechi inatakiwa uiandae mapema. Ndani ya wiki huo unajua kwamba unakwenda kucheza wapi, kwa sababu hii mechi tulikuwa tunafahamu inaenda kucheza Benjamin Mkapa, lakini ghafla imekwenda kubadilika kwamba inacheza Chamazi kwa sababu kesho national team inacheza. Kwa hiyo na uwanja wetu tunaenda kufanya marekebisho, hauwezi ukapokea mechi kama hii ya dabi ya Mzizima icheze, alafu kesho pia tunahitaji mechi hiyo ngumu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa ipo kwenye matengenezo, kwa hiyo isingeweza kuhimili ndani ya dakika 180. Kwa hiyo yote kwa yote hiki kilichotokea, ana haki ya kuongea kitu kama hicho Gamondi, kwa sababu yeye ndo mpanga mipango ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini ana point ya msingi sana, ana hoja ya msingi katika hilo yeye kama kocha lakini sio kigezo sana cha kuweza kuja kukosa matokeo. Mimi naamini kitu ambacho kimeweza kumnyima matokeo ni mipango ambayo red card ya mapema kabisa ya Ibrahim Bacca ndio ilimtoa katika njia. Yote kwa yote, mimi kama shabiki wa Simba na pia kama mdau wa mpira nasema baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiwe wana maneno maneno ya kuwatoa baadhi ya wachezaji wao. Hiki kilichotokea ni zile mpira, na mimi hiki kilichotokea tarehe 19 pia nililala mapema. Kwa hiyo mimi naamini wana timu nzuri, wanaweza kufocus kwa hizo pointi mbili pia zinaweza zikawapa matokeo chanya sana.
Okay, bwana, shukrani sana.
Asante sana brother.
Huu ndo mchezo wa kwanza tumepoteza, na katika misimu yote ambayo tunakuwa mabingwa katika miaka hivi karibuni, Azam ni sehemu pekee ambayo tulikuwa tunapoteza mechi aidha ya nyumbani au ya ugenini, huwa tunagawana alama. Kwa hiyo ilikuwa sio siku nzuri kazini kwa wachezaji wetu. Umeona red card imebadilisha taswira nzima ya mchezo. Red card ambayo mi kwangu bado ina mashaka ndani yake, kwa sababu kama ni last defender basi nadhani hii ukiipima na ile ambayo ilikutokea kwenye dabi, ya kwenye dabi ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu Dube na yule beki walikuwa ndo watu pekee ambao wako kwenye laini ya mwisho. Lakini ya leo kwenye ule mstari wa mwisho ukiuchora, bado utakuta kuna mabeki wengine wawili wa Yanga ambao walikuwa kwenye laini moja. Ni makosa tu ya kirefari ambayo yanafanywa mara zote. Leo utafaidika nayo na kesho yatakukwaza. Kwa hiyo tutapoteza mchezo, hatujapoteza focus yetu. Naamini tuna nafasi ya kurekebisha makosa na kurudi katika morali yetu. Najua mnatujua vizuri.
Wapinzani kama vile wamewazoea siku hizi, maana ushindi wenu pia umekuwa ni mwembamba sana.